Leo umepata bahati, mara nyingi ukiwa nyuma ya kamera za Abuu Othman TV, lakini leo umepata bahati ya kumulikwa moja kwa moja na kamera hizi za Abuu Othman TV, na si kumulikwa tu, ukawa umemulikwa ndani ya bichi ya Mtambwe.
Naam.
Una yapi ya kumwambia mtazamaji kwa mazingira na raha ulionayo hapa Mtambwe Beach?
Kwanza nikasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Ni siku tukufu, Yaumul Juma, ni siku tukufu kabisa.
Yaumul Juma. Sasa
Na nashukuru pia kwa kuona ambaye bahari na sehemu yetu ambaye ya Mtambwe kama hivi tunavyoona, kwa sababu ni muda takriban miaka 20 hatujakanyaga sisi na hapa kama Tanga mjini tuko hapa hapa sisi ni Mikanjuni, Mikanjuni na sisi Makorora Makorora na sisi na huko mjini mjini na sisi, lakini sehemu ambayo ukatuliza nafsi
Na mko hapa hapa Tanga mjini. Sawa sawa. Sawa sawa. Hii Mtambwe unamwambia ndugu mtazamaji wa Abuu Othman TV kwamba iko pembezoni mwa mji, si ndio?
Pembezoni za mji lakini pia ndio hivi ni sehemu nzuri, ukanda wa pwani ni sehemu nzuri ambayo sehemu ambayo ya kutulia na kutuliza nafsi kutuliza nafsi, ukarekea na wenzako mkapiga stori mbili na mbili tatu tu, kila siku uko mtaani mtaani, wewe kila siku wewe, sehemu nzuri, alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa sawa. Ukanda wa pwani. Katuliza nafsi. Alhamdulillah. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu pia tumeona vijana wetu, tumeona ndugu zetu wengine wanachapa maji kule wanaogelea na wengine na kadhalika.
Sawa sawa.
Mambo ni kama haya jamani, mnavyoyaona.
Alhamdulillah, shukrani. Hayo yalikuwa ni maneno ya busara na hikma kubwa ya ndugu yetu Maalim Jasho ambaye yeye ni miongoni mwa maopereta na mabalozi katika jiji la Tanga wa Abuu Othman TV. Na ikumbuke Abuu Othman TV makao makuu yake inapatikana jijini Dar es Salaam.